Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kibali alichoweza kunipatia siku ya leo kuweza kuzungumza na wewe. Na pia namshukuru Mungu kwa ulinzi wake, kwa pumzi ya uzima ambayo anaendelea kunipa. Kwa sababu ni wengi ambao wameweza kubadilishwa majina yao na kwa sasa hivi wanaitwa marehemu. Na wengine ni wagonjwa, wengine wanapumulia mipira, hawajui anayeingia wala anayetoka. Kwa hiyo wewe ukipata neema ya kuona mwanga, ukipata neema ya kuona siku nyingine, piga magoti, mshukuru Mungu kwa pumzi aliyokupatia, kwa uzima aliyokupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, leo nimekuandalia somo nzuri tu na hisi utalifurahia kwa jina la Yesu. Somo letu ya leo, somo ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu mwili. Huu mwili huu ndio hiyo nitakwenda kuzungumzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ni sehemu ya mwanadamu ambayo imebeba roho na nafsi. Kwa hiyo hicho unachokiona hichi natembea nacho, najivunia nacho, huu ndio mwili. Na katika huu mwili sasa kuna roho na nafsi ambayo iko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wa Mungu, kitu ambacho unatakiwa kujua katika huu mwili wako, unatakiwa kujua kwamba umeumbwa na Mungu. Hakuna mtu ambaye amejiumba peke yake au alijiweka tumboni peke yake. Hapana. Wewe ni mtoto wa Mungu na umeumbwa na Mungu na umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi utakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14. Zaburi 139 mstari wa 14. Biblia inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa umshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umeumbwa. Kama miguu imeenda upinde, kama una pua kubwa, kama una uso mpana, kama una macho makubwa, ndugu, mshukuru Mungu kwa kuwa wewe umeumbwa kwa ajabu. Unatakiwa umshukuru Mungu. Piga magoti, mwambie Mungu, asante kwa jinsi ulivyoniumba, kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikutukana, nende huko na lipua likubwa kama nini? Maana nende huko na pua kubwa kama nguruwe, sijui una mdomo mkubwa kama katwichwi, sijui uko hivi na hivi. Mwambie asante, nashukuru kwa yote, nashukuru. Lakini ninachojua ni kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Nimeumbwa na Mungu. Hivi ndivyo Mungu alivyoniumba, na ameniumba kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo ndugu yangu, usijidharau jinsi ambavyo umeumbwa. Usijidharau eti uone mwenzako anapita eti, yule Mungu ndo alimuumba kweli, yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi. Hapana, hata hivyo ulivyoumbwa wewe, Mungu amekuumba. Hata kukwambia wewe ulizaliwa siku ya Jumamosi kabisa, Mungu aishachoka, atakataka kupumzika, ndio unakuja kuzaliwa. Mwambie ndio, asante mama, asante baba, asante, lakini nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hivi Mungu alivyoniumba ndivyo ambavyo alipangilia kuniumba niwe hivi. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa uumbaji wake. Usijidharau jinsi ulivyo. Usijidharau.
Usijidharau kama jinsi ulivyo. Kama ni mweusi, mshukuru Mungu kwa weusi aliokupa. Kama ni mweupe, mshukuru Mungu kwa weupe aliokupa. Kama we ni mfupi, mshukuru Mungu, ambaye Mungu umeniumba mfupi, lakini nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kama ni mrefu, usijihisi kwamba eti yani mimi ndo nimekuwa mrefu, nimekuwa too much kwa wengine, nimekuwa tall mpaka natembea mbele za watu, mimi nakuwa sana naweza kujishusha shusha na mimi niweze kulingana na wengine. Una matege tu unaogopa kuvaa nguo usiketi ambayo itaonyesha miguu eti mimi na matege. Hapana ndugu yangu, usiogope, jikubali. Jikubali jinsi Mungu alivyokuumba, kwa sababu umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi utakwenda kuendelea na ndugu yangu. Kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, hata kama tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, basi hii miili yetu hii tuiheshimu, tuitunze miili yetu, kwa kuwa tumeumbwa basi kwa jinsi ya ajabu na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo alivyotuumba. Basi tujiheshimu, tuitunze miili yetu. Miili yetu hii ni hekalu takatifu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi 12:1. Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndivyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, tunatakiwa tuitoe miili yetu katika kumtukuza Mungu. Ndugu yangu, kaka yangu, usijione wewe ni handsome sana, usijione wewe ni mrembo sana, basi ndio uweze kusimama na Biblia hii kumtukuza Mungu. Uweze kusimama na Biblia hii kutangaza habari za Mungu. Ndugu, mwili huo usikudanganye, mwili usikudanganye, huo ni udongo tu. Leo ukianguka hapa, kesho unaweza kunuka. Wale waliokupenda watakukimbia, hawataweza kukaa na wewe, watakukimbia kwa sababu unanuka. Bwana Yesu asifiwe. Hii miili yetu tuitoe dhabihu kwa kumtukuza Mungu. Ndugu yangu, tupo katika nyakati za mwisho. Wengi wanasema Yesu atakuja, Yesu atakuja, mbona aji? Ndugu yangu, tupo katika nyakati za mwisho. Tengeneza safari yako. Huwezi jua leo hii unaweza ukaanguka, huwezi jua kesho unaweza ukaanguka. Ndio maisha yako yanakuwa yameishia hapo. Ndugu, hujui siku ya kufa, hujui siku wala saa. Basi huo mwili wako huo utumie kwa kumtukuza Mungu. Usiutumie mwili wako vibaya wa kusema kwamba wewe ni mrembo sana, basi acha nijiuze, wanaume wanipende, acha basi nivae nguo fupi, wanaume wanipende. Ndugu, kama mwanaume anakupenda atakupenda jinsi ulivyo, hata kama umetoka shamba atakupenda. Maana wengine tunajua kwamba wewe ukijipodoa ndo Mungu ndo mwanaume atakupenda. Nani kakwambia? Yule Mungu aliyekuandalia, hata kama umetoka shamba, hata kama umevaa nguo za kuchanika, atakupenda tu. Ndugu yangu, tumia mwili wako kumtukuza Mungu. Usitumie mwili wako kwa umalaya. Usitumie mwili wako kwa kujiuza. Usitumie mwili wako vibaya. Utaulizwa, nilikuweka duniani, ulifanya nini? Kitu gani ulichokifanya haswa ambacho kinaweza kikanishawishi mimi? Kitu gani? Nilikuwa nakunywa sana pombe, nilikuwa nakunywa sana madawa kulevya, nilikuwa najiuza sana, nilikuwa natoa mimba sana. Ndugu, utaulizwa. Usitumie mwili wako vibaya. Nakusihi kaka yangu, dada yangu, mdogo wangu, shangazi yangu, nakusihi, nakusihi kwa huruma ya Mungu, tumia mwili wako vizuri mama, tumia mwili wako vizuri baba, utumie kwa kumtukuza Mungu, utumie kwa kumtukuza Mungu. Ndugu, tupo katika nyakati za mwisho. Leo hii unaweza ukanidharau mimi Jedita aende huko, maana sasa hivi amejifanya ana Mungu sana. Hujui Mungu alikonitoa, hujui. Mungu amenitoa mbali mpaka kufika hapa nilipo. Mungu amebadilisha historia yangu. Yule Jeni wa zamani sio Jeni wa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Uwe na wivu ndugu, uwe na wivu wa neno la Mungu. Uwe na wivu wa kuona kwamba hivi Jeni anahubiri, acha na mimi nijitahidi. Omba Mungu, mwambie Mungu, napenda niwe kama Jeni, napenda niwe kama fulani. Mungu si kiziwi, atakusikia. Badilisha mwenendo wako, badilisha matendo yako, tumia mwili wako vizuri, tumia mwili wako kwa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika kitabu cha Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Sorry. Wakorinto wa kwanza. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia bado inaendelea kutuambia kwamba tumtukuze Mungu katika hii miili yetu. Ndugu, tunza mwili wako, uthamini mwili wako kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Basi hata kama umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na umemshukuru Mungu akuumbwa kwa jinsi ya ajabu, tumia huo mwili wako kwa kumtukuza Mungu. Angalia ndugu, dada mwenzangu, usibadilishwe jina kila unapopita mtaani unaitwa yule ni choo cha sokoni. Hivi unajua nini maana ya choo cha sokoni? Ina maana kila anayepita anaingia mle chooni. Kila anayepita anaingia mle. Ndugu yangu, usikubali kuitwa hayo majina. Jiheshimu, jikubali jinsi ulivyo. Hata kama hujapata mume, mume atakupa kwa kuwa unajiheshimu, unajitunza. Jitunze, usijaribie sifa. Usiharibu CV yako ndugu. Usiwe parachichi ya kuonja. Kila mteja anayekuja kununua parachichi anaonja kwanza. Ndugu yangu, usiwe hivyo, usiwe hivyo mama, usiwe hivyo dada yangu, usiwe hivyo mdogo wangu. Dunia imeharibika hii. Dunia imeharibika. Wanaume wa sasa hivi wakikwambia nataka mchumba, unataka mchumba, unapata mchumba anakuambia nitumie kwanza picha za uchi. Nie Mungu anawaona. Unatafuta mchumba, unaweza kuongea na mchumba mwezi, unamwambia nitumie picha za uchi. Ndugu, wanaume wa Marekani badilikeni. Badilikeni. Kufika Marekani sio kama umefika mwisho wa dunia. Bado upo duniani ndugu yangu, upo duniani. Maana sasa hivi wanaume wa Marekani wanao tabia, nitumie picha ya uchi nitakutumia hela. Wanawake walivyokuwa hawana akili, bila kufikiri, bila kuwaza, unachukua unatuma. Kwa kweli kuna mdada mmoja alinifurahisha. Yaani, ule dada alikuwa na ujasiri. Sitamtaja jina lakini yuko Facebook. Dada huyo alitongozwa na mwanaume wa Marekani. Eti nitumie picha za uchi, nitakutumia hela. Sio ule dada alimwaibisha, akamwambia subiri sasa nitakuaibisha. Maana nyie ndio mmeshajizoea. Mdada alichukua zile chati zote ambazo akaposti kwenye mtandao. Nilimpongeza ule dada kwa sababu vile alivyofanya mwingine akiona ataogopa. Badilikeni ndugu, mmeingiwa na pepo gani kufika Marekani nyie? Pepo gani iliyoingia ndani yenu kusema kwamba mwanamke akutumia picha za uchi ndio unamtumia hela, mnajivunia dola? Badilikeni, badilikeni, badilikeni kaka zangu. Kama una nia ya kuoa kweli, jitunze. Kusema kwamba nataka kuoea nyumbani, ndio chumbia mchumba, oa. Mtu unayempenda unamwambia kutumia picha za uchi. Dada zangu, msitume. Mwanaume anayekupenda hata kuomba picha ya uchi. Atasubiri mpaka ule wakati ambao Mungu ameuandaa kwamba hivi ni mmekuwa mwili mmoja. Atakuona, atakutumia mpaka atakuchoka, kwa sababu tayari mmeshakuwa mwili mmoja. Utaona mke wako mpaka mwenyewe utamchoka, utatamani hata nenda kwanza nyumbani ukasalimie, kwa sababu kila siku nikiingia ndani na kuona, kila siku nikitoka nikirudi na kuona, hata kuchoka. Haya mambo ya picha picha yashapita na wakati. Acheni, acheni ndugu zangu, nawasihi, acheni. Badilikeni kaka zangu, badilikeni dada zangu, tutumie akili. Mwanamke ni akili, mwanamke ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atuhurumie sana kwa hii tabia chafu inayoendelea Facebook, kwa sababu sasa hivi Facebook imekuwa kama ni mtandao wa kutafutia mwanamke. Facebook imekuwa ni mtandao wa kutongoza mwanaume. Ndugu zangu, kweli badilikeni, tumia Facebook vizuri. Tumia Facebook vizuri. Kama ni kutangaza neno la Mungu, tangaza neno la Mungu. Usitumie Facebook kwa kuwachafua wengine. Usitumie Facebook kwa kujiuza mwili wako. Leo utamtumia picha za uchi, kesho ataziposti. Tuweni makini ndugu zangu, tuweni makini. Usimwamini mtu, usimwamini mtu kusema kwamba eti yuko Marekani atanitumia dola. Ndugu, usiuzi thamani ya mwili wako kwa sababu ya pesa. Pesa ni makaratasi, ukifa leo unaziacha zote. Hata hizo nguo ulizonazo ukifa leo vyote unaviacha. Jitunze, jiheshimu. Anayekupenda atakuvumilia mpaka ule wakati ambao Mungu amependa kuwa pamoja, mtakuwa pamoja. Na anayekupenda hawezi akakwambia nitumie picha za uchi. Mungu atuhurumie sana. Vijana tubadilike. Dunia isitupeleke pabaya. Dunia isitupeleke pabaya ndugu zangu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Usidanganye mtoto wa mtu nitakuoa alafu kumuoa humuoi. Unampa mtu matumaini, mchumba anakuja anakataa, mchumba anakuja anakataa. Mmechumbiwa na mwanaume Marekani. Umechumbiwa na mwanaume Marekani, umemtolea mtoto watu kushika uchumba kuoa uoi. Oa kama una nia kuoa, oa. Na kama huna nia kuoa, mwache mtoto wa watu, usimdanganye, usimpotezee muda. Badilikeni kaka zangu, badilikeni. Itumieni miili yenu vizuri. Hizo tamaa zako za mwili hizo, kama unaona tamaa za mwili zimeamka, oa. Utaenda kuvamia na mapepo ambayo hayavamiwi. Unafikiri huyu ni mtu, kumbe sio mtu. Kuweni makini. Kuweni makini kaka zangu. Utakuja kuangukia pua, utashangaa. Mungu atakuaibisha, utashangaa mpaka utajuta, ni kwa nini nilifanya hichi kitu, ni kwa nini nilifanya hichi. Naumia sana na tabia ambayo iliyopo mpaka leo nimeamua kusema, na ndio maana nimeamua kuandaa hili somo la mwili. Atakaye sikia asikie, na mwenye sikio asikie na abadilike. Tumia mwili wako vizuri. Kama wewe unaona tamaa za mwili zinakuchanganya, oa, chukua maamuzi ya kuoa, utulie na mke mmoja basi inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atuhurumie sana sana. Basi tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 4. Bado ninaendelea kusema kuhusiana na mwili. Ninaendelea kusema kuhusiana na mwili. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4. Biblia inasema, sorry, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 4. Biblia inasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kurudia hapa. Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe. Nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zinaa. Ina maana kuna Biblia zinaa ipo. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwa sababu ya zinaa kila mwanaume awe na mke wake. Kakaangu, tulia na mwanamke mmoja inatosha. Alichonacho mke wako ndicho alichonacho yule awara ambayo yuko nje. Hakuna tofauti. Tulia. Magonjwa yamekuwa mengi. Utakufa vibaya kaka yangu. Utakufa vibaya dada yangu. Tulia. Tuendelee. Sorry. Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe. Na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Msioni Mungu ni mjinga kumuumba Adamu na Hawa. Mungu aliumba mwanaume akaumba na mwanamke. Ina maana alimuumba Adamu akamuumba na Hawa. Ina maana akawa mwanamke na mwanaume. Mwanamke mmoja, mwanaume mmoja. Na Biblia inatuambia kwamba kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe. Hakuna mahali ambapo ameandika awe na wake wawili wake wenyewe. Awe na mke wake mwenyewe. Na kila mwanamke awe na mme wake mwenyewe. Niye wadada, niye ambao mnajitahidi sasa hivi, mnajitahidi kutafuta wame za watu, na wasihi mbadilike. Kama unaona huyu ni mme wa mtu, kaa naye mbali, kaa naye mbali. Biblia inasema kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe. Ushajua kabisa huyu ni mme wa mtu, basi ndio unajifatafata Unafata nini kama sio umalaya? Ni nini? Tafuta wako, na kama huwezi kutafuta wako, piga magoti, mwambie Mungu. Biblia inatuambia kwamba kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe na kila mwanaume awe na mume wake mwenyewe. Na mimi naomba unipatie wangu Mungu, nipatie wangu, nipatie wangu, na mimi niwe na wa kwangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike wadada, tubadilike wakaka. Binti akiwa kwao hakuna ambaye anamfata, lakini binti akiolewa tu wachumbiaji wanakuwa hivi. Binti akishachumbiwa tu katolewa mahali, na ambao walikuwa hawajulikani, na ambao walikuwa hawanaga namba yako watakutafuta, halo, unajua mimi nakupenda, sijui na nini. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nakuuliza, ulikuwa wapi kama sio kutaka kumharibia mwenzako maisha? Tusiwe na hii wivu katika maisha. Kama ashachumbiwa na unajua kwamba ashachumbiwa, muache. Yule ndio Mungu aliyempatia. Wewe muoaji ulikuwa wapi? Mimi nitakuoa. Yule anakudanganya tu akupotezee muda. Usiharibu CV ya mwenzako, usiharibu. Acha. Kama sio muoaji, kwa nini ameshatoa mahali? Usichumbie binti kwa kusikia kwamba ameshachumbiwa tu umharibishie, hata kama alikukataa. Maana mna tabia wanaume. Binti akikukataa, akija muoaji asema mimi yani kwa kweli nimefurahia yule binti, tia muache yule, ni malaya yule, hafai kuolewa, si na nini, kwa sababu amekukataa. Msiwe hivyo baba, badilikeni. Kama amekukataa, hajafurahiwa kuwa na wewe. Mtu anachagua kile ambacho amependa yeye, kwa sababu hata wakioana watakuwa wenyewe wawili ndani. Wewe hutokuwepo, mamako hatokuwepo, shangazi yako hatokuwepo, mjomba wako hatokuwepo. Usimchagulie mtu mwanamke, usimchagulie mtu mwanaume. Ni dharau kubwa. Wakikosana kule ndani atakwambia Nenda huko, nimekuoa tu kwa sababu ya mama yako, nimekuoa tu kwa sababu ya fulani ndo alinichagulia. Ehe. Dada, chagua mwanaume mwenyewe, wewe mwenyewe umfurahie kutoka moyoni mwako, umpende akupende. Mkishindana mshindane nyewe wenyewe, hata mkikosana ndani najua tu mtarekebishana kwa sababu mlipendana wenyewe. Usichaguliwe mwanaume, usichaguliwe mwanamke. Hayo maisha yashapita na wakati. Ndio kwambia zama za kale zilipendwa, hizo zilipendwa, zishapitwa na wakati. Jichagulie mke wako peke yako, mkishindana mshindane nyewe wenyewe peke yako. Maana Biblia kwamba alichokifunga Mungu hakuna mwanadamu ambaye hawezi kukitenganisha. Kwa hata kama Mungu akishakutanisha na kama mlipendana nyewe wenyewe, hakuna ambaye atakayeweza kuwatenganisha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Wadada mnaofuata wanaume ambao wanawake zao, badirikeni. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kama ushajua huyu ni mme wa mtu, kaa mbali, muogope, mwambie hapana, yule ana mke wake. Hata kama yeye akikufuata, mwambie nenda mbali baba, nenda mbali, ushaoa, ushaoa. Jiheshimu, heshimu mke wako. Lakini wanawake walivyokuwa wajinga, wanapenda kuharibu maisha ya watu wengine, wanakuambia kwani alivyokuja kwangu hakujua kama ameoa? Ndugu, badilika, tumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 3, sura ya 3 inasema, mume na ampe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mstari wa 4 anasema, mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tulioolewa sasa, huna haki yoyote ile kwa ajili ya mwili wako. Biblia inatuambia huna haki ukiwa na mume wako, huna haki ya kuzuia mwili wako. Mke mpe mume, mume mpe kwa wakati wote ule anaokuhitaji, mpe. Kwa sababu hata Biblia inatuambia huna haki, huna haki yoyote. Labda wewe unaumwa, utaambia ndio ninaumwa, sipo vizuri leo. Hapo ni sawa. Kwa sababu kuna sababu zingine zinaeleweka, sababu zingine hazieleweki kabisa. Kwa hiyo huna kizuizi chochote juu ya mwili wako kwa mume wako, na wewe mwanaume, wewe huna kizuizi chochote juu ya mwili wako kwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kahaba, wewe kahaba unayenisikia leo, Concord wa kufuata waume za watu, Concord wa kujiuza, Concord wa kutoa mimba. Ndugu, kuna watu ambao wanatafuta watoto mpaka leo hawajapata. Kwa nini utoe? Ulienda kuitafuta mwenyewe. Ulivyoenda kulala kule hukujua kama hapa nikilala baadaye nitapata mimba. Kama umepata mimba mama, usitoe, itunze. Tunza, zaa, lea. Hujui Mungu amekuandalia mtoto mmoja, hujui. Ukishamtoa huyo, baadaye unakuja kuolewa, mimba haipatikani, utafanya nini? Baadaye utaanza kusema ndugu wa mume wananiroga, ndugu wa mke wananiroga. Badilika ndugu, tusizingishane uchawi, kusema kwamba shangazi yangu ameniroga, bibi yangu kanifunga kuzaa, mama yangu mkwe kanifunga kuzaa. Anatoka wapi hayo? Tumeambiwa enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia, na tutaijaza swa. Bwana Yesu asifiwe. Beba mimba kwa ujinga wako, tunza, lea, zaa, lea. He? Na wewe Concord, wewe wa umalaya, jitunze mama, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Tunza mwili wako dada, tunza mwili wako kaka, utunze mwili wako. Mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Kama unaona mambo hayaendeki, Oa, olewa. Kama tamaa zinakuwa nyingi, olewa. Tuache kufata wake za watu, tuache kufata wame za watu. Kila mwanaume awe na mke mmoja na kila mwanamke awe na mme mmoja. Biblia inatuambia ndugu yangu, badilika, dunia imeharibika sasa hivi. Badilika, fatana na neno la Mungu. Kuwa na wivu wa kujua neno la Mungu. Kuwa na wivu wa kujifunza neno la Mungu. Usiwe na wivu wa maisha kusema kwamba mwenzangu ana gari, basi unataka na wewe maisha ya haraka uanze kuuza madawa kulevya ili ununue gari. Utakufa vibaya ndugu, utakufa vibaya. Jikubali jinsi ulivyo. Kama ni maskini, jiambie mimi ni maskini jeuri. Najiheshimu, najikubali jinsi nilivyo. Heshimu kazi yako, mwingine ataiheshimu. Ukijitunza mwingine atakufurahia kwa jinsi ambavyo unajitunza. Jiheshimu mama. Hujachelewa kusema kwamba hivi na miaka 27 ndio sitaolewa, basi ndio nianze kuvamia wame za watu. Hapana. Hujachelewa. Mungu anampa kila mtu kwa wakati wake. Piga magoti, mwambie Mungu nipe, atakupa kwa wakati wako ndugu yangu, usife moyo. Mwambie Mungu, zungumza na Mungu. Wakati wako ukifika utainuliwa. Wakati wako ukifika Mungu atakupa kile alichokuandalia, tena kizuri. Wewe mwenyewe hutajutia kwenye maisha, utasema Mungu, ni kwa nini ulichelewa? Bwana Yesu asifiwe. Tujiheshimu wadada, tujiheshimu vijana wenzangu. Sisi vijana, sisi ndio watu ambao tuna nguvu, na hizi nguvu zetu ambazo tunazo tunatakiwa tuzitumie vizuri. Tangaza neno la Mungu, wengine wamjue Mungu. Kama umepata neema ya kumjua Mungu, basi tangaza neno la Mungu, mjue Mungu. Usitumie ujana wako vibaya. Huu wakati wa ujana wako unatakiwa utumie vizuri. Ukiwa mzee hutoweza, hutoweza mama yangu, hutoweza dada yangu. Jitahidi na kushauri na kusihi ubadilike. Uwe na wivu wa kujua neno la Mungu. Uwe na wivu kuona mwenzako anahubiri, basi na mimi nishike Biblia nianze kujifunza niwe kama fulani. Please, nakuomba na kusihi kwa huruma za Mungu, badilika. Kama ni kahaba, acha ukahaba, tulia. Tulia, Mungu atakupa wako kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulia, tuliza mwili wako. Tuliza mwili wako ndugu, tuliza mwili wako. Mungu wa mbinguni. Asante, na Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye utakayesikia sauti hii, na maombi yangu kwa Mungu mimi ninachoomba, utakaposikia neno hili, sauti hii, Mungu aseme na moyo wako. Mungu aseme juu ya tabia ulio nayo. Kama ni malaya ukapate kubadilika kwa jina la Yesu. Kama una tabia ya kuiba wame za watu ukabadilike kwa jina la Yesu. Kama una tabia ya kuomba picha za uchi uko Marekani, unamwambia mtoto ambaye yuko Afrika eti tumie picha ya uchi, Mungu akakubadilisha kwa jina la Yesu. Muheshimu huyo binti kama unavyomheshimu dada yako. Kuona kwamba hivi niliona ninapomfanyia huyu binti, dada yangu akija kufanyiwa hivi, alafu mimi nikija kuona mwili wa dada yangu sitajisikia vizuri. Basi umheshimu dada wa mwenzako kama unavyomheshimu dada yako. Ukabadilike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Wewe unayefuata wake za watu ukabadilike kwa jina la Yesu. Mabinti wako wengi ambao hawajaolewa, mabinti wako wengi ambao wanatafuta wachumba. Kaka yangu, badilika kwa jina la Yesu. Tafuta wako, oa, ukabadilike kwa jina la Yesu. Wewe ambapo kwenye ndoa na unatoka kwenye ndoa, ukabadilike kwa jina la Yesu. Mungu amekupa ndoa, heshimu ndoa yako. Sema huyu ndiyo wangu Mungu ulionipa. Muheshimu mume wako, muheshimu mke wako. Usitoke nje ya ndoa kusema kwamba hanifikishi ninapopataka. Akufikishi unapopataka. Wangapi ushapita nao mpaka ujue kwamba huyu akufikishi, yule ndio alikuwa ananifikisha. Badilika ndugu yangu, badilika.
Ni wengi ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Wewe ukichezea ndoa, shauri yako. Badilika, heshimu ndoa yako. Heshimu ndoa yako. Mwanaume heshimu ndoa yako, mwanamke heshimu ndoa yako. Nyie wawili mkiheshimu ndoa yenu, na watu walioko nje watawaheshimu, hata kuwasogelea wataogopa. Kusema kwamba ile ndoa, usifike kabisa. Na msimwache Mungu kwa kila jambo, ndugu. Unapopitia wakati wa shida, wa raha, tabu, kulia, kuhuzunika, usiache kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu aseme nawe kupitia neno hili. Mungu aseme na moyo wako kupitia neno hili. Mungu akaseme na wewe, Mungu akabadilishe maisha yako, Mungu akabadilishe historia ya maisha yako. Kama ulikuwa nakuita malaya, ipite. Badilisha CV yako ndugu. Dunia sasa hivi imeharibika, badilisha CV yako kupitia neno hili. Mungu wa mbinguni awabariki. Ni mimi Jane Malisawa, Mrs. Daniel. Asante.